Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nataka niseme neno moja. Biblia inaeleza kwa habari ya kuomba. Nataka niombe pamoja na wewe, lakini kabla ya kuomba nataka niseme neno moja. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Wao wamwombao. Anaeleza kwa habari ya ombeni, ombeni. Sasa maandiko yanapoeleza kwa habari ya kuomba, Mungu anataka watu wake waombe. Yaani, ombea biashara yako pasipo kukoma, ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea miradi yako, ombea mawazo yako, Mungu ayatengeneze vile ambavyo unatakiwa kushughulika na mambo yako katika ulimwengu wa roho. Natakiwa uombe, natakiwa uombe. Sasa nataka ibada hii ya wakati ulioamriwa, kuna mtu ambaye anapitia changamoto wakati huu, naenda kuomba kwa ajili yake. Na nitakapoachilia maombi haya na ile nguvu ya Mungu inaenda kutembea, utaona kufunguliwa wakati huu, sio kesho, sio baadaye, utaona kufunguliwa wakati huu. Lakini Mungu anataka tuombe. Unapopitia changamoto ya kiafya, Mungu anataka tuombe. Unapopitia jambo lolote, Mungu anataka watu wake wasikae kimya, waombe. Na ndio maana niliposoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 7, anatoa kanuni. Ile ni kanuni ya namna ambapo Mungu anataka kuishi na watu wake. Anataka watu wake waombe. Kwa hiyo ninapoenda kuomba wakati huu, yamkini kuna jambo limekushikilia kwa muda mrefu na ulikuwa unadhani labda linaweza likaisha tu. Ukiona limeisha tu ujue halijaisha. Shetani aliyeshikilia lile jambo ameenda kupumzika, atarudi baadaye. Lakini ukiomba ujue ya kwamba shetani aliyeshikilia lile jambo hatarudi tena. Kwa hiyo ni vyema sana ukaelewa nguvu ya maombi. Mwamini yoyote lazima ajue anatakiwa kuomba, hatakiwi kukaa kimya. Jambo lolote unalopitia useme litapita. Ukiona limepita, narudia, halijapita, adui ameenda kupumzika, atarudi. Ukiomba ujue hilo jambo limepita na halitarudi tena. Kwa nataka twende mbele za Bwana niombe kwa ajili ya jambo unalolipitia. Mimi sijajua ni jambo gani, lakini najua kuna mtu mmoja anahudumiwa. Kuna jambo ambalo unaweza ukawa unalipitia. Mungu anataka tuombe wakati huu, na mimi nitaomba na utamuona Bwana. Nataka twende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Umesema kwa maana kila ombaye hupokea, tafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya mtoto wako huyu anayepitia changamoto. Ninaongea na mtu anayeumwa, ninaongea na mtu anayepitia changamoto ya kiuchumi, naongea na mtu anayedaiwa na madeni yanayomnyima raha, naongea na mtu mwenye maumivu makali katika mahusiano na ndoa, ninaongea na mtu mmoja aliyekata tamaa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada ya wakati ulioamriwa, ambapo ndani yangu umeniambia watu wako na waombe. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana tayari habari yako ya ufalme imewafikia. Nami ninaomba kama kuhani kwa ajili yao, ninaomba kama kuhani kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninapita katika maisha yake kwa mlango wa kikuhani, kwamba nilete ibada ndani ya maisha ya mtoto wako anayenisikia. Roho Mtakatifu, kwa yale mafuta uliyoachilia ndani yangu, Mungu aliye hai, napoomba yakapenye na kuachilia mpenyo na kuachilia uponyaji kwenye maisha haya. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza neema katika jina la Yesu. Kila jambo lililokushikilia, ninatangaza kufunguliwa leo. Kila jambo nalolipitia, natangaza uhuru wako leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo.
Ninaamuru kila kilichokushikilia, iwe ni ugonjwa, iwe ni hofu, wasiwasi na mashaka, iwe ni jambo liwalo lolote lilokushikilia, iwe ni mateso ya kila aina, ninaamuru ufunguliwe nayo leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana mtoto wako anaenda kufunguliwa wakati huu. Roho Bwana, asante kwa maana mafuta yako yanamiminika. Mungu liye hai, asante kwa maana unapindua meza za mateso mchana wa leo, kwa maana watu wako wameomba. Mungu liye hai, asante kwa maana mipango ya giza imekwisha kuondoka, kwa maana watu wako wameomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtoto mmoja ambaye baraka zake zimezuiliwa na adui. Ninaamuru zile baraka ziachiliwe leo. Ninaona mtu mmoja anayenisikia wakati huu, kuna baraka mkubwa zinataka kuingia, lakini adui amezizuia. Nataka sasa niombe katika jina la Yesu, ninatangaza baraka hizo kuachiliwa mahali zilipozuiliwa na kukujilia wewe unayenisikia wakati huu kwa jina la Yesu. Zile taarifa njema za baraka, taarifa za kicheko, taarifa za kuburudisha zilizozuiliwa na adui, ninaamuru ziachiliwe leo dakika hii kwa wakati huu ulioamriwa na Bwana katika jina la Yesu. Ile hali ambayo imekuzuia hata ushindwe kupokea furaha na amani, ushindwe kupokea vicheko, ushindwe kupokea uponyaji, ninang'oa vile vizingiti na viambaza vya giza vinavyozuia wewe kupokea portion yako kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana kwa maana mtoto wako huyu unaenda kumbariki kwa baraka zilizoamriwa wakati huu. Vile vilivyozuia baraka kupenya vimekwisha kuondoka. Baba, asante. Asante kwa maana yale mambo mazuri uliyokusudia mtoto wako ayasikie siku ya leo, ataenda kuyasikia kwa jina la Yesu. Ninaibariki akaunti yake ya fedha ambayo inapokea leo fedha kutoka kwako Bwana, ya kwamba wapo watu ulioandaa kwa ajili ya kumbariki mtoto wako huyu. Natangaza baraka hizo leo, na wakati huu ulioamriwa ukawe ni uponyaji wa akaunti ya mtoto wako huyu. Ninatangaza matuo kwenye akaunti zake, kwamba kile Mungu takachoruhusu kiingia kwenye maisha ya mtoto wako huyo hakitaibiwa, hakitachukuliwa. Hiyo akaunti yako ninaisemesha kwa jina la Yesu ikapate kuhifadhi fedha na haitatapanya kwa jina la Yesu. Ewe akaunti, lisikie neno la Bwana katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na kwa uponyaji wako. Unamponya mtoto wako huyu, unamfungulia milango iliyofungwa kwa muda mrefu, unampa kicheko leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hii ya wakati ulioamriwa, shika sadaka yako uiachilie, uweze kujiambatanisha na mafuta ya ibada hii. Mungu wangu akubariki sana. Nasisitiza ndani yako, shika sadaka kwa ajili ya zile baraka zinazoenda kuachiliwa na utaenda kumshuhudia Bwana. Basi utashika sadaka yako ya wakati ulioamriwa, utaachilia sadaka yako njema kwa Bwana kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.